Karibu Tuzo Online.
Nimewaona, sikuhadithiwa, nimewaona hawa midfield wanaopambwa nchi hii, nimewaona. Hakuna kwa statistics zozote anayefikia mwamba wa Lusaka Clatous.
Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, mzee wa Locomotive Feint. Hili ni jina kubwa sana na moja ya vipaji bora kuwahi kucheza katika ardhi ya Tanzania kwenye nafasi ya kiungo. Leo tupo naye katika kuchambua historia, mali zake na utajiri alionao kutokana na yeye kusakata kabumbu, yaani mpira wa miguu. Awali ya yote ni kukumbushe kusubscribe pamoja na kuturn on alama ya notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Chama alizaliwa tarehe 18 ya mwezi wa 6 mwaka 1991 Lusaka nchini Zambia, akipata elimu ya msingi na kumaliza elimu ya sekondari mwaka 2009 na kuanza kusakata rasmi soka. Chama alibahatika kuwa na mke Analisa Messi Chama ambaye kwa sasa ametangulia mbele za haki. Mwenyezi Mungu amrehemu, amin. Mke wa Chama amemwachia watoto watatu, huku Chama mwenyewe aliwahi akisema watoto hao wanatosha kabisa, hahitaji mwingine. Mwamba huyu wa Lusaka ametoka katika familia ya mpira haswa, huku kaka yake Adrian Chama akiwa mchezaji pia ambaye wanacheza wote timu ya taifa ya Zambia. Safari ya Chama katika mpira ilianzia nchini Zambia katika klabu ya Nchanga Rangers ambako huko hakuwa na kiwango kikubwa sana, akiitumikia mwaka 2010 hadi mwaka 2011 baada tu ya kumaliza elimu ya sekondari mwaka 2009. Hiyo haikumkatisha tamaa Chama ambaye labda kwa wakati huo kiwango chake hakikuonekana kwa ukubwa sana, hivyo akatimkia katika klabu ya Lone United huko huko Zambia mwaka 2012 ambako pia almasi hii ya mwamba wa Lusaka bado haikuonekana kung'ara kabisa, na hapo akalazimika kurudi kwa mkopo katika klabu yake ya awali Nchanga Rangers. Mwaka 2014 ni mwaka ambao Chama kamwe hawezi kusahau, kwani hapo ndio nyota ilipoanza kung'aa na kipaji kikubwa kilichojificha ndani yake kikaanza kupata mwanga na kuonekana katika nuru. Hapo miamba ya Zesco United, moja ya vilabu vikubwa zaidi nchini Zambia, ikaona haiwezi kulaza damu kwenye kipaji kikubwa kama cha Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, hivyo wakaamua kumsajili. Akadumu Zesco United hadi mwaka 2016, ikawa mara ya kwanza kudumu klabu moja muda mrefu, akikaa miaka miwili. Baada ya nyota kung'ara sana Zambia, miamba ya Misri El Ittihad mwaka 2017 ikaamua kumsajili, lakini bahati mbaya kwake hakutumikia klabu hiyo hata mechi moja, ikisemekana klabu hiyo ilishindwa kumaliza malipo yake na kuvunja mkataba. Basi ikabidi arudi Zambia katika klabu ya Lusaka Dynamos ambayo alidumu nayo mpaka mwaka 2018. Jicho la majasusi na skauti wa Simba likaona lulu iliyopo kwa Chama baada ya kuwasha moto kwelikweli msimu mmoja aliyokaa Lusaka Dynamos. Kwa mara ya kwanza mwamba wa Lusaka akatoka katika viunga vya Msimbazi. Mmoja ya wajumbe waliopo kamati ya usajili katika klabu ya Simba, Crescentius Magori, anasema Chama walimsajili bure kabisa akiwa hajalipwa miezi mitatu Zambia. Do, kilichotokea baada ya kutua Bongo, wazungu wanasema the rest is history. Kwa sasa yupo zake RS Berkane ya Morocco alikosajiliwa msimu huu, huku tetesi zikisema yupo mbioni kuvunja mkataba baada ya kutopata wakati mzuri sana wa kucheza katika klabu hiyo. Chama pia ameitumikia timu ya taifa ya Zambia ya wakubwa toka mwaka 2016 alipofanya vizuri sana katika klabu ya Zesco United na amekuwa akiitwa mpaka leo, lakini pia yeye ni zao la timu ya taifa ya vijana ya Zambia ambayo alianza kuitumikia toka mwaka 2011. Sasa tutazame mkwanja na mali za Clatous Chota Chama. Kama ambavyo ilivyo kwa wachezaji wengine kuvuna mkwanja wa kutosha katika michezo kupitia mishahara na malupulupu mengine, Chama pia mkwanja wake si wa kitoto kabisa. Kwanza tuanze kutazama magari ambayo anayamiliki na bei zake.
Hivi karibuni kupitia ukurasa wake wa Instagram, Chama alitambulisha gari jipya kabisa ambalo akaamua kumtania mchezaji mwenzake Rally Bwalya kuwa hawezi kununua maisha yake yote. Gari hiyo inaitwa Range Rover Sport 2020, yanatengenezwa na kampuni inaitwa Land Rover Marque kutoka Uingereza. Range Rover Sport la kwanza kabisa lilitengenezwa mwaka 2005. Gary McGovern ndiyo mtu ambaye alidesign muundo na muonekano wa gari hili. Gari hili thamani yake ni dola za Kimarekani 76,200 ambayo ni sawa na milioni 175 na kuendelea. Sasa katika spidi, gari hili lina uwezo wa kukimbia kilomita 200 kwa lisaa. Lakini pia gari nyingine ya Chama ni Subaru ya mwaka 2019 inayofahamika kama Subaru 2019 Impreza. Yameanza kutengenezwa mwaka 1992, yanatumika pia na polisi katika nchi kama Ufaransa, Japan na Uingereza. Thamani yake ni dola za Kimarekani 29,890 sawa na milioni 68 mpaka dola 35,990 sawa na milioni 82. Ni wewe kuchagua tu. Spidi yake ni kilomita 193 kwa saa. Hiyo haitoshi, Chama pia ana gari la Clio Car yanafahamika kama Renault Clio. Yanatengenezwa Ufaransa na kampuni inaitwa Renault. Yameanza kutengenezwa mwaka 1990 na mpaka sasa bado yanaendelea kutengenezwa. Analotumia Chama ni la mwaka 2020 na lina uwezo wa kukimbia spidi ya kilomita 185 kwa saa. Gari hili lina thamani ya dola za Kimarekani 13,000 ambayo kibongobongo ni sawa na milioni 30. Na gari la mwisho kwa Chama ni BMW 2018. Wengi huliita BMW, lakini kifupi cha neno Bayerische Motoren Werke AG. Ni kampuni kutoka Ujerumani ambayo inatengeneza magari ya kifahari na injini za ndege. Inapatikana mji mkuu wa Ujerumani ambao ni Munich. Ilianzishwa mwaka 1916. Gari hili lina thamani ya dola za Kimarekani 37,000 ambayo ni sawa na milioni 85. Ina uwezo wa kukimbia kilomita 100 kwa lisaa. Aise, hayo magari sio mchezo kwamba unamiliki kirahisi tu bila kuwa na mkwanja wa kutosha. Uhamisho wa Chama kutoka Simba kwenda RS Berkane unatajwa kugharimu zaidi ya bilioni 1.5 za Kitanzania, huku mshahara wake ukiwa kufuru kweli kweli. Kabla ya kuongeza mkataba Simba alikuwa anapokea milioni 13 kwa mwezi nje ya posho, huku baada ya kuongeza mkataba alikuwa anapokea milioni 18 kwa mwezi. Huku baada ya kwenda RS Berkane alipewa ofa ya mshahara mara 4 ya ule wa Simba ya milioni 18 mara 4 ambayo ni milioni 72 kwa mwezi. Aisee, ni balaa. Yaani kwa mwaka Chama katika klabu ya RS Berkane anapokea milioni 864. Utajiri wa Chama unakadiriwa kufika dola milioni 2 zaidi ya bilioni 4 za Kitanzania. Huyo ndio mwamba wa Lusaka bana, Clatous Chota Chama, mwenye kijiji chake katika mitaa ya Msimbazi Kariakoo, mmoja ya wachezaji walioacha alama kubwa sana katika mioyo ya wadau wa michezo Tanzania. Huwezi kusahau magoli muhimu aliyoifungia Simba, magoli ambayo yameipeleka hatua ya makundi dhidi ya Nkana Red Devils dakika za jioni kabisa kwa kisigino, na lile la kuipeleka robo fainali dhidi ya AS Vita. Hebu tuandikie maoni yako hapo chini juu ya hiki tunachokujuza kuhusu mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, na kama bado hujasubscribe chaneli yetu fanya hivyo hivi sasa uendelee kupata makala hizi tamu kutoka kwetu.